Saa chache baada ya Manchester United ya England kuitundika FC Barcelona ya Hispania mabao 3-1 katika mchezo wa kirafiki wa kimataifa, kocha wa klabu hiyo ya Old Trafford Louis van Gaal ameshangazwa na kitendo cha kiungo mshambuliaji Angel Di Maria kutojiunga na wachezaji wenzake walioko Marekani kujiandaa na michuano ya kombe la ligi kuu ya England. Akizungumza na gazeti moja maarufu la Ufaransa, Van Gaal amesema Di Maria hakuwepo kwenye ndege iliyotoka Argentina kuelekea Marekani kama ilivyo kwa Marcos Rojo ambaye uongozi unatambua hati yake ya kusafiria ina mushkel, lakini haelewi kwa nini Di Maria hajajiunga na wenzake. Kocha huyo raia wa Uholanzi amebainisha kuwa tangu Ijumaa Di Maria alitakiwa awe amejiunga na wenzake licha ya klabu hiyo ya Old Trafford kupokea ombi la dau ya paundi milioni 46.5 kutoka kwa timu ya PSG ya Ufaransa ikihitaji huduma za mchezaji huyo wa kimataifa wa Argentina. Licha ya dau hilo kuwekwa mezani, bado klabu hizo zinaendelea na mazungumzo kabla ya kufikia makubaliano ya kumruhusu Di Maria aende New Jersey, Marekani, ambako PSG imeweka kambi kwa ajili ya vipimo vya afya. Katika mchezo huo wa kirafiki uliopigwa kwenye uwanja wa Levi mjini Santa Clara, California, Marekani, nahodha Wayne Rooney ameiongoza vema timu yake kwa kupachika bao la kwanza kabla ya Jesse Lingard na Adnan Januzaj kufunga mabao mengine. Kocha Luis Enrique wa FC Barcelona amesema kutokana na soka walioonyesha timu ya Manchester katika mchezo huo, upo uwezekano wa kutoa mataji matatu msimu huu iwapo hawatapepesuka.